Sasa leo nilichokikuwa hiki sitakuwa nimefeli sasa. Lakini ya Mungu mengi. Shangaa mambo sawa. Huyu ngoja kwanza nimfungie target hapa. Sasa nikapata dili la hela sababu nina njana madumu.
Eh, mama na. Naingia chooni kwako mara moja. Poa poa. Wewe vipi wewe?
Nilikuwa nataka nikusaidie kuingiza, kumbe ana maji.
Unataka unisaidie nini?
Kuingiza ndani.
Ndani kwangu napajua.
Si niliona umeingia hapo nikajua ndo ndani, nije nikusaidie kuingiza ndani. Kumbe ana maji.
Madogo.
Mbona hali mbaya?
Oa vipi?
Ah, fresh, mambo vipi?
Safi.
Ah. Mzee.
Kwanza umekuja lini?
Yaani hapo unavyoniona ndo natia mguu hapa. Bwana, si nimepewa taarifa nikaambiwa mjomba wako kule nyumba ipo vibaya, nataka ianguke. Sasa nilichokikuta hapa. I say. Ah, sijui atakuwa amehamia wapi, maana naona hapa imeshashuka. Nilikuwa nimeambia imekaribia kushuka. Vipi? Vipi? Vipi sasa mbona unacheka sikuelewi? Mambo yako hujacheka. Vipi mbona sikuelewi? Vipi mbona unasonta huko?
Atoke.
Ina maana yupo huko?
Hivi wa kutoka yule sasa na wewe?
Ah. Acha masiara yako bwana. Tani sita hii. Kikushukia si mchezo.
Oh. Hivi wewe hujui kwamba anko wako alivyo? Ameshakuwa ni mkoloni. Kuna muda fulani nilipita hapa nilikuwa na shuka zangu hivi. Nilimkuta alikuwa maeneo haya. Nadhani atakuwepo ndani, hawezi kutoka, anaenda wapi?
Hiyo hujachaga tu kunitania.
Sasa nadhani mimi nakutania. Siwezi nikakutania mimi.
Acha utani bwana wewe. Kahamia wapi sasa hivi?
Mimi nadhani asa muda mwingine ni serious. Hamna utani utani.
Anko.
Eh, mjomba.
Anko.
Ndio nimekuta nimejiandaa nataka nimejiandaa nikanunue mafuta ya kula.
Mimi nilikwambia. Mimi nimekwambia, yaani huyo hawezi akatoka. Mvua inanyesha na kunyesha. Huyo hapa.
Anko, na hali hii upo humu ndani?
Shida nini?
Mambo. Nyumba inauliza kabisa niue nisiue, yupo.
Mjomba! Sikia mjomba nikwambie. Hata wa mabondeni wanaambiwaga hivi hivi na serikali. Majanga yakitokea, oh sijui nini nini, kamati ya nini na nini. Mjomba, hatari. Unataka usumbue kamati za watu.
Hii nyumba nzima hii. Ina vyumba viwili.
Komando huyu.
Iko sebule ile pale. Ungurumishe ndio ujue kwamba nyumba nzima hii.
Mjomba, kifo hakina komando.
Sikiliza sasa nikwambie. Kama ni vita vile vya majimaji, huyu mzee alishinda.
Mjomba, chukua unachochukua tuondoke.
Mjomba, niende wapi?
Kama ni vita vya kuvuka tope,
Mjomba, chukua unachochukua tuondoke bwana. Mbona mjomba unakuwa mbishi?
Wewe achana na mimi wewe. Kwanza nimegairi hata kwenda kununua mafuta.
huyu kama kwenye vita vile vya kuzama kwenye tope, huyu alishazama, ameshinda.
Mjomba, unaiona?
Mjomba, hem toka huko. Hem angalia kama huu ukuta.
Sasa huu ukuta una shida gani?
Yaani hapa bado robo saa.
Una shida gani? Usi imara kabisa.
Hem angalia nini hiki mjomba? Ona. Nini hiki?
Usianze kumbomolea na maana wewe sio mvua sasa.
Umekuja kuharibu nyumba yangu.
Mjomba, acha ubishi bwana.
Mjomba, kama umekuja kunisalimia, choma ndani.
Chukua kilicho chako twende.
Sasa sikia mjomba, nikwambie. Hapa ndio makazi yangu, nitakufa hapa na nitazikwa hapa.
Safi, hawa ndio walioshinda vita.
Hatoki mtu na ninaingia ndani.
Mjomba, itakuangukia ufe.
Sasa nikifa wewe na kuhusu nini? Sikia mjomba, mimi nikifa wewe utakuja uweke msalaba
Sasa nitaweka msalaba wapi mjomba?
juu ya bati.
Unaona?
Ah, uncle. Uncle. Wewe mama.
Abe.
Vipi, mbona uncle ametulia tu hapa ameshika tama?
Muulize. Mimi nimeshindwa kumuelewa kwanza leo.
Uncle.
Anko.
Vipi nimekuja hapa na kusemesha kimya tu. Unawaza nini?
Mjomba, yani mimi hapa yani nawaza yani kwa kweli Mungu wetu wa ajabu.
Ah, kweli mjomba.
Kwanza akakuumba wewe. Una miguu hii
Miwili.
alafu unatembea bila kuanguka. Mwenyezi Mungu akaona haitoshi, akatutengenezea na baskeli na matairi mawili na unaendesha mpaka unafika safari zako bila kuanguka.
Ah, uncle bwana. Kwa uncle, kwa ile kitu kinachokuumiza kichwa muda wote yaani nimekukuta yani umetulia. Ndio unawaza kitu hicho.
Naumiza kichwa, Mungu alifikiria nini kutengeneza baskeli? Yaani hapo tu. Hivi huyu jamaa yako tuachane na hao ya viazi. Huyu jamaa yako baba mdogo ana mpango gani? Hapa jana tumepalilia kweupe sasa hivi. Alafu nyumba kuja kumalizia ndio hivyo.
Hapo hapo sasa ndo nyufa zimeanza. Sasa kinachofuata hapa yani, itakuwa imeshathibitishwa hiyo. Mimi nakufahamu mjomba, mzee wa mirasi. Haijathibitishwa hiyo.
Ha? Voda wana mpango gani na mimi? Naenda kwa mwenyekiti. Sasa wananiambia nipasue mitandao yote. Mimi nikiharibu mitandao ya watu itakuwaje? Wameniambia kabisa hapa pasua mitandao yote. Sasa nikiharibu,
Ngoja nisome vizuri. Aya. Sasa unashtuka nini? Unachokishtukia kipi?
wewe mimi siwezi kufia jela. Mimi naenda kwa mwenyekiti.
Subiri basi. Unachokishtukia kipi? Na maana ya kupasua mitandao yote uelewe maana yake au? Hivi unaelewa maana yake kwanza? Maana yake hivi, ukiweka salio, yaani una uwezo wa kupiga mtandao wowote. Ndio maana kupasua mitandao yote. Sasa wewe mtandao kupasua mtandao wewe. Yaani hapo wananogesha maneno ili na wewe upate ile amsha amsha, ile amsha amsha. Si unajua mambo ya Voda?
Hapo nimekuelewa kidogo kidogo.
Sio kidogo, ndio maana yake. Yaani hapo sasa
Kwa hiyo sasa nikiweka 500
unajiunga mitandao yote unapasua.
wewe nimeshi.
Iletwe linki, yani kuna linki hapa, mna linki kwenye, unasema kuna linki kwenye, una linki kwenye bio, una linki kwenye.
Mnakimbia nini? Mtu yuko kwenye mazoezi yake, nyinyi mnakaa mnakimbia kimbia. Rudini kwanza, rudini kwanza niwaelekeze jambo.
Wewe mieyusho mwanangu.
Niko kwenye mazoezi wazee wa kazi.
Ah.
Kuja unatukulupua si hapa.
Wa mazee, sikizeni niwaambieni.
Wewe mieyusho.
Wa wanangu.
Wewe unazingua.
Dili mwanangu limekuwa dirisha.
Unakuja mbio mbio.
Huyu sikizeni niwaambieni. Unajua mshikaji kweli mimi nimempola simu. Ndi, lakini mshikaji kanigonga mbata mwanangu, akanipiga kofi la maana yani.
Kwa umepigwa.
Eh, mwanangu.
Wewe umepigwa mwanangu.
Kwa hiyo hicho ndo jambo la kuchekea.
Ah, umepigwa.
Ah, kwa hilo ndo jambo la kuchekea.
Wewe umepigwa na mafuta.
Sio kama kanipiga yule mshikaji mwanangu, kwanza advertise nimekuja tapu nimemnyang'anya ile simu sawa.
Eh.
Alafu nikakimbia nilivyokimbia nilivyofika kule mbele nikakutana naye yule mwamba. Jamaa kwanza
Unaona?
Lakini umepigwa.
nikamtisha nikamgonga kichwa. Eh?
Lakini umepigwa.
Yaani
Ah ah. Kofi moja.
pointi umepigwa.
Umepigwa.
Eh?
Kwa umepigwa. Yaani unapigwa na yule mtu, wewe unapigwa na yule mtu.
Kofi moja.
Wewe unapigwaje na mafuta mwanangu yale?
Lakini umepigwa.
Mifuta mifuta yule unambonyeza, yule anabonyea kabisa, unambonyeza anabonyea kabisa, unambonyeza hivi anabonyea, unamuogopa yule.
Yaani yule mshikaji sawa? Yule mshikaji ni kwa sababu mimi mwenyewe tu sikuwa nimeamua. Unajua sijajipanga mimi mwenyewe sijanywa chai. Kwa hiyo nilijipanga, unajua nilimtupia
Ah.
Ana maajabu.
ngumi akakwepa.
Unazingua mwanangu, afu tunaonekana wote hapa tunarochesha hapa hivi kijiweni mwanangu.
Nilipomtupia ngumi. Sikiliza sasa. Nisikize basi. Nilipotupa ngumi jamaa akakwepa. Nikampiga kabali kwanza. Nilipompiga kabali.
Yule jamaa.
Ah ah.
Yule jamaa.
Sasa umempiga kabali ikaje?
Yule jamaa umempiga kabali yule.
Amna wala umpige kabali yule.
Vipi sasa?
Eh, Mungu shusha safina tupande tuondoke.
Vipi?
Jamani mimi nakuja sasa hivi.
Wewe mwanangu umempiga?
Ah, nini subirini hapo hapo nakuja.
Kwa hiyo shati unaenda wapi sasa mwanangu?
Umempiga? Ah, achana naye huyo.
Ana mcheki sasa mtu kama yule pale, mtu yule pale wa kumbonyeza kabisa.
Ah, anazingua.
Tena yule pale bonge bonge vile. Anasema amejaa si mbavu, mbavu nene wapi, mbavu nene wapi, asikwambie mtu yule anapigika, yule anapigika, mbavu nene wapi, kapita hapa tunamuona, minyama ya huku na ya huku iko sawa.
Acha.
Na unaenda wapi sasa?
Ngoja nije.
Mnaogopa mafuta?
Ngoja nije jamaa.
Au naambiaje anapigika huyu mafuta huyu? Braza. Mimi nilimwambia muuni asikupige. Hii yako braza, hii yako. Hii ya kwako, umeona? Hii yako kabisa braza. Hii ya kwako hii chukua braza. Hii braza mimi najua ya kwako. Mimi nikamwambia usimkabe, usimkabe. Kajifanya oh, mimi nachukua ile simu jamaa, sijui nini. Mimi nikamwambia kwanza, nilimwambia usimsalimia na mambo mengi swala na chat na beti braza braza. Sasa braza vipi tena? Na hiyo nataka? Ah, mimi sina shida. Shida mtaani hapa. Mimi shida hamna shida wala nini. Hii chukua hii yenyewe hii kwanza mimi babu alinipa afu mimi nikawa hata sitaki, nikamwambia watu kuja watu wakubwa wakubwa hii. Watu wakubwa. Hii watu wakubwa umeona brother? Fresh. Na macho brother. Brother, wewe ulikuwa unaenda hivi. Mimi naamini simu yako umeipata. Wewe ulikuwa unaenda hivi. Na suruali. Fresh, haina shida. Kama na hii haina shida. Mimi kwani mimi nina shida basi. Hii mimi nakupa brother hii. Mambo haya mambo madogo. Ila Mungu nilimwambia tusiende kule. Kaelewi. Oh, gani sasa? Kuwa tuna hii brother. Da, fresh. Sasa brother tushamalizana. Viatu. Brother viatu haina shida. Wewe chukua tu, sijui kinakaa kwa huku. Hapa brother, hapa fresh. Haina shida. Una vipi tena? Unataka na mwandani brother? Brother wewe niachie bana. Wewe hivi vinakutosha bana. Alafu wewe mwenyewe kwanza unapigika wewe.